Tabora, karibu Toronto.
Inategemea na nguvu sasa nitakazokuwa nazo, maana kitu kigumu kinachonisumbua ni miguu. Sasa hii miguu ikizidi kuuma kwa kweli sidhani, labda mpaka nipate nguvu kuwapa watu wanisaidie. Anaweza kuwepo naye akapanga, labda anatafuta naye kwake. Unawaza tu nifanyeje, kwa kuwa uwezo wa kufanya kazi ngumu huna. Basi nakwenda mbali siwezi, ndio tukaamua tufanye shughuli za hapa karibu.
Hapa ni nyumbani kwa Bi Fatma Habibu, mmoja kati ya wanufaika wa mradi wa TASAF namba 3 sehemu ya pili katika kata ya Nsololo, kijiji cha Nsololo, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Pamoja na shida ya maumivu makali ya miguu yanayomsumbua kiasi cha kushindwa kutembea na kusimama kwa muda mrefu, bado bibi huyu anatumia kikamilifu fursa hii ya TASAF kuhakikisha kiasi kidogo cha fedha anachokipata anakitumia zaidi katika kuzalisha, na sasa ameanzisha mradi wa kufyatua tofali za kuchoma zaidi ya 3500, kazi inayosimamiwa na mwanaye Asia Hamadi.
Mwanzoni tulipoanza kujiunga na TASAF tulianzia mradi wa ufugaji wa kuku. Pale baada ya kuonekana mradi wa kufuga kuku, tukabidi tuanzishe mradi mwingine ambao ni wa tofali. Mpaka sasa tuna tofali 3500 ambazo tofali hizo tunategemea zingine tunajengea na pia zingine tutauza shilingi 200 200 kila tofali ili kuweza kujisaidia na mahitaji mengine. Naishukuru serikali imetuwezesha mradi wa TASAF na mpaka sasa tunaendelea kunufaika na manufaa ya TASAF.
Hakika haya ni mafanikio makubwa yanayochagizwa na mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF kijijini hapa, kama inavyoshuhudiwa zaidi na mwenyekiti wa kijiji hiki Juma Seif Shabani.
Awamu ya kwanza tumeanza na uoteshaji wa miti, walirudi kwa awamu nyingine tena wakaleta mradi wa visima. Visima hivyo vilichimbwa na vinawapatia maji kidogo kidogo, japokuwa vilikuwa havijajengwa. Kuna mradi mwingine walikuja wakatengeneza barabara za mitaa. Barabara moja tumetengeneza ya kuelekea kwenye mradi wa zahanati, ilifika na iko vizuri. Barabara nyingine tumetengeneza ya kuelekea makaburini, nayo ilishafika. Kwa hiyo huduma watu wanapata vizuri, na ninaishauri serikali iongeze walengwa wengine tofauti nao, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Changamoto iliyopo, kuna walengwa ambao waliandikwa awamu ya kwanza, kuna wengine awamu ya pili walikuja wakaandikwa, lakini hawakupata majibu. Kwa hiyo tukipita mtaani na wao wanahitaji kuandikwa kwenye TASAF.
Familia hii ya Bi Fatma Habibu si kama inajinufaisha pekee na fedha hizi zinazotolewa na TASAF, zaidi inasaidia kutoa ajira za muda mfupi kwa vijana wengine wanaopatikana katika kijiji hiki.
Kupitia mradi huu wa TASAF, pesa hizi tunazozipata zingine tunatumia kuwapa vibarua kutusaidia katika mradi huu wa tofali. Ndio maana unakuta pesa hizo sio kwamba tunatumia sisi tu, wanafaidika na watu wengine. Kwa mfano, mtu utapomlipa atakapokufyatulia matofali, utapomlipa ile fedha anajikuta naye anafaidika kwenda kununua chumvi, mboga pia na vitu vingine.
Lengo la mfuko huu ni kuhakikisha kila Mtanzania kwa mazingira aliyopo anaondokana na umasikini wa kipato. Diwani wa kata hii Habibu Sungwa anawataka wanufaika wa mfuko huu kuacha kutumia fedha hizi kwa anasa, badala yake wajikite katika malengo yaliyokusudiwa.
Kata ya Nsololo ina wanufaika wa TASAF. Kwa kweli TASAF imetoa matokeo mazuri sana kwenye kata yangu. Ukiangalia kwa ujumla wake wanufaika wa TASAF, ukienda kwenye vijiji vilivyopo katani kwangu kwa maana ya vijiji vitano, utakuta watu wengi tu wametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengine wanafuga kuku, wengine wanachoma matofali kama hivi, wanatumia matofali kwa ajili ya kujenga, lakini wengine wanauza kwa ajili ya kupata mahitaji madogo madogo. Lakini kwenye swala lote kuna changamoto, na mimi nitoe wito na niwashauri tu kwamba kwa vile lengo la fedha za TASAF ni kuwakwamua watu waliopo kwenye wimbi kubwa la umaskini, mimi nafikiri kabisa kwamba jamii ni lazima tuwe na jukumu la pamoja la kuwashauri wale ambao bado mawazo yao yako nyuma wabadili tabia. Hizi fedha sio za anasa, zinakuza maisha ya watu maskini. Kwa hiyo tuzitumie kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu katika kuhakikisha tunafanya mabadiliko chanya kwenye kupunguza makali ya maisha yetu.
Kufanikiwa na kujikwamua kwa wananchi wa wilaya hii ya Uyui kutoka katika lindi la umaskini ni furaha kwa serikali na kwa kila mmoja anayeguswa na mfuko huu wa maendeleo ya jamii nchini, kama anavyoeleza mratibu wa TASAF wilaya ya Uyui, Daktari Kija Maige.
Kwa mtu mwenye mtaji mdogo, sababu fedha wanazopata sio nyingi, natakiwa wekeze kwenye miradi ambayo inahitaji mitaji midogo.
Kwa mfano kama kilimo, akanunua mbolea, akalima kilimo kizuri ili njaa iondoke, ili baadaye hiyo fedha anayoipata iweze kufanya kitu cha maana zaidi kuliko kukimbilia tu kwenda kununua chakula. Lakini kitu kingine tunachowashauri ni kupeleka watoto shule, kwa sababu kiini cha mradi huu ni watoto wasome. Baba unaweza kuwa maskini, wenye mradi hawataki wewe uondoke uache umaskini ukiendelea. Kwa hiyo na wanajua wazazi ni kama puppet au ni kama chombo tu cha kupitia, lakini lengo ni watoto. Ndio maana wanasisitiza sana watoto waende shule, watoto waende kliniki ili wawe na afya nzuri, waweze kusoma. Mwisho wa siku wanajua kabisa kwamba hata kama baba ameondoka, hata kama mama ameondoka, ameacha mtoto ambaye ana elimu, anaweza kujiendesha mwenyewe hata asipoajiriwa, lakini kutokana na elimu aliyoipata inaweza kumpanua katika akili na kuweza kupambana na changamoto za maisha, akaweza kupambana na baadaye akawa na maisha mazuri.
Katika awamu hii ya TASAF namba 3 sehemu ya pili, wilaya ya Uyui inahudumia zaidi ya vijiji 150 ukiwalenga wale wenye umri kati ya miaka 18 hadi 65, yaani wenye nguvu za kufanya kazi, pamoja na wazee wenye umri kuanzia miaka 66 na kuendelea. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.